Karibu katika channel yako ya Swahili Lecture, channel ambayo inakusaidia wewe mwanafunzi kupata ufafanuzi wa mada tofauti tofauti ambazo unazisoma darasani kwa lugha ya Kiingereza, lakini hapa tunakufafanulia katika lugha ya Kiswahili ambayo kila mwanafunzi ndio lugha ambayo anaielewa zaidi. Kwa hiyo hii inakusaidia wewe usiweze kukalili tu maneno ya Kiingereza, bali uelewe vizuri, na kwenye mtihani unakuwa una uwanja mpana wa kujaza kwa sababu unakuwa umeelewa vizuri. Okay, kwa hiyo kabla tujaendelea, kwanza nikukumbushe kama we ni mgeni katika hii channel usubscribe hapo chini, lakini pia kama ni mwenyeji lakini bado hujasubscribe ni vizuri ukasubscribe ili uweze kuwa na kila topic ambayo tunakuwa tunaitoa hapa. Lakini pia kama utakuwa una swali lolote unaweza ukauliza hapo chini sehemu ya comment hapo, utacomment, utauliza swali lako na mimi nitaliona, then nitakuja nitakujibu. Okay, leo tupo na topic nyingine katika somo hili la accountants ambayo ni royalty accounts. Tunaenda kuangalia royalty accounts. Hii ni system ya account ya aina gani? Tunaenda kuangalia royalty account. Okay, kabla hatujaanza tunaenda kwenye learning objectives. Tunaangalia learning objective ambao ni mwongozo huu ambao utatusaidia kusoma hii topic, ambao tutaanza na understanding the meaning of royalty. Tutatizama maana ya royalty, maana yake ni nini, lakini pia tuta differentiate between royalty and rent. Tutaangalia hapo tofauti iliyopo kati ya hii royalty na kodi, lakini pia tuta explain various terms related to royalty accounts. Tutaangalia terms mbalimbali ambazo zinajihusisha na hii royalty account, lakini mwisho wa siku tuta prepare the royalty accounts in the books of both lessor and lessee. Na hapa ndo somo lilipo ama topic ilipo. Tuta prepare hizo account katika vitabu vyote vya lessor na lessee. Tutakuja kuwaona vizuri hao watu. Okay, tunaanza hapa katika introduction, sehemu ya kwanza kabisa. Tunaenda kuangalia maana ya royalty. Nasema royalty is the periodical payment, kwamba ni malipo ya muda ambayo yanafanyika kila baada ya muda based on output or sale for the use of a fixed asset or right to its owner, kwamba haya malipo yanafanyika kwa mmiliki, kwamba labda ametoa asset yake itumike kwa muda fulani, kila baada ya muda, kwa yule mtu anakuwa ana return, ama alitoa labda ama ni right fulani ambayo ndo amemkabidhi mtu anafanya labda production ya kitu fulani au mauzo ya kitu fulani. Kwa hiyo mwisho wa siku inabidi yule mtu afanye return kwa yule mmiliki. Lakini anasema the payment which is made by one person to another for the use of certain asset is known as royalty, kwamba ile payment sasa ambayo wewe unaifanya kwa yule owner, yule mmiliki, ndio inajulikana kama royalty. Aendelea kusema the person who makes payment to the owner of the asset is known as lessee. Kwa yule mtu ambaye amekodishiwa ama yule mtu ambaye anafanya payment kwa yule mwenyewe ama mwenyeji, yule mwenye mali, kwamba ndo anajulikana kama nani? Kama lessee. And the owner of the asset to whom payment is made is known as lessor or landlord. Lakini sasa yule ambaye anapokea hayo malipo ndo anajulikana kama lessor ama landlord. Hapo tulikuwa tunaangalia hiyo maana ya royalty. Kwa hiyo ni mfumo fulani hivi ambao mtu anakuwa anapewa mali ya mtu anaitumia, lakini kuna kiasi fulani anakuwa anaekewa kwamba kiasi fulani inabidi unigee kila baada ya muda fulani, na pia anakuwa kama kutakuwa kuna short yoyote imejitokeza anampa muda wa kuweza kusettle hiyo amount. Hiyo ndo royalty ambayo tunaizungumzia hapa. Okay, tukatizame difference ambazo zipo kati ya rent na royalty. Tuangalie utofauti ambao upo katika hivi vitu viwili ili tuweze kuitofautisha kati ya royalty na rent. Anasema the major difference between rent and royalty are the following, kwamba hizo tofauti kuu ziko hizi hapa mbili, ambao anasema always rent is payable for the use of tangible asset. Mara nyingi kwamba hii rent, kodi, mara nyingi waga inalipwa katika zile tangible asset ambazo zinashikika na zinaonekana pia. Kwa mfano labda building and machinery, kwamba kuna kodi za majengo tunajua, ama tumekodisha mashine tunaitumia. Kwa hiyo hapo ndo tunakuwa tunalipia kodi mara nyingi, kwamba kodi ndo inakuwa katika mfumo huo. Whereas royalty is paid for the use of intangible asset. Lakini pia mara nyingi hii royalty yenyewe inakuwa paid for the use of intangible asset or special right kama vile mines and patent Right, kwamba mtu anatoa right ya mtu labda, au anaruhusu mgodi utumike kuchimbia labda madini, au anatoa patent right, ruhusa fulani. Kwa hiyo hiyo ndio inakuwa nini? Ni royalty. Lakini ya pili anasema rent is fixed but amount of royalty is not fixed and depend on number of article produced or sold. Kwa hiyo hapo tunaona kwamba rent yenyewe ipo fixed. Kama mwenye nyumba atasema kwamba kila baada ya mwisho wa mwezi nataka 10,000, kwa maana ile agreement yenu ipo constant, inabidi wewe upeleke 10,000 kila mwisho wa mwezi. Lakini royalty itadepend na kile kitu ambacho kimekuwa produced, kwamba kwa hiyo tunaona royalty yenyewe haipo fixed, not fixed. Kama utazalisha kiasi zaidi ya kile, basi inabidi kile kiasi ndio kufanyaje, ukiripoti kwa ule mwenyewe, huna kinacho, kwa maana sio cha kwako. Kwa hiyo ni tofauti kati ya renti na royalty. Hizo ndo main differences.